Kuna baadhi ya kituo sitaki kukitaja, lakini baada ya kuondoka tu wallahi naambiwa kuna mtoto ambaye alisema, maana nilimuuliza jambo la kitoto tu kabisa, nimemuuliza tu unakula chipsi? Lakini yule mtoto nimeondoka naambiwa alivutwa mdomo huo, sijui tulitaka kufika wapi, tunaenda wapi?
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma ameeleza hayo katika mkutano wa kujadili wajibu wa jumuiya zinazoshughulikia watoto yatima na watu wanaoishi katika mazingira magumu ulioandaliwa na ofisi ya mrajisi wa asasi za kiraia Zanzibar na kufanyika katika ukumbi wa Kariakoo, na kuongeza kuwa watoto yatima wanahitaji faraja kubwa na umakini wa hali ya juu ili nao wajihisi kama wapo na wazazi wao.
Kwa hiyo si jambo jema, lakini tunayasikia yale mengine ambayo hupendi kuyasikia, kuona kwamba kwenye vituo vyetu watoto ambao wanaishi katika mazingira yale wanayapata, haipendezi. Unamlea mtoto maana yake umlee kama mtoto wa nyumbani kwako unavomlea, usimlee nusu nusu, mlee wote wote kwa 100%.
Kwa upande wake, mrajisi wa asasi za kiraia Zanzibar ndugu Ahmed Khalid Abdullah amesema kumekuwa na mapungufu mengi katika kuwasaidia watoto hao, kwani baadhi ya misaada inafika kupitia asasi za kiraia haiwafiki walengwa.
Tuna malalamiko makubwa Zanzibar, malalamiko ambayo yanatokana na ushughulikiaji wa mayatima wetu na watu wanaoishi katika mazingira magumu. Misaada mingi inatolewa lakini haiwafikii walengwa.
Akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa jumuiya ya An-Nur Foundation na mke wa makamu wa kwanza wa rais Mama Zainab Kombo Shaib amezitaka familia kuwalea watoto yatima majumbani ili kuwajenga kiimani na kuwa na familia bora.
Ni lazima tuweke kwanza uzalendo mbele, halafu mambo mengine yatakuja baadaye. Huwezi kujua wewe huyo mtoto ambaye unamsaidia leo hii, kesho anaweza akaridhikaje na hizi harakati wewe unazomfanyia, akawa nani kwako, kwa sababu lengo ni kuwajenga watoto katika mila na desturi na kuweza kujitambua.
Kwa baadhi ya washiriki wana haya ya kueleza.
Jumuiya hizi lengo lake kuu na zimesajiliwa na serikali ili kuweza kuisaidia serikali kufikia katika malengo yake.
Mimi ni Afua Hamad wa ZBC.